Yaani zile ekari 1000 zitaandaliwa hati na kamishna msaidizi kwa jina la kijiji kilichosajiliwa, na hati zile zitakuja kukabidhiwa kwenye mikutano kama hii na wananchi wote wakiwepo, na sio ekari 1000 za kugawana watu ambao ni wambo wa kusema sema, madalali wa ardhi, watu wanauza ardhi za vijiji, watu wanakaribisha wageni na kutumia mgongo kwamba wananchi wana mahitaji ya ardhi. Kwa zile ekari 1000 za kila kijiji zitamilikishwa kwa serikali ya kijiji na zitakuja kukabidhiwa kwenye mkutano wa kijiji, kila mwananchi ajue na ajue mipaka yake. Na kamishna msaidizi, mikutano hiyo kukabidhi hati ifanyike pale pale kwenye zile ardhi ekari 1000, wananchi wajue mipaka yake. Ekari 1000 za kijiji hiki cha Sikaungu ninatoa siku 7. Leo tukiondoka hapo, mwenyekiti wa kijiji ukae na wanakijiji wenzako, kama mnazitaka mwandike muhtasari, mwafikishe kwa mkuu wa wilaya, zitamilikishwa kijiji cha Sikaungu. Kama hamzitaki, hati itatolewa kwa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga District Council, na wenyewe watazifanyia matumizi pale watapoona inafaa kwenye halmashauri. Mkuu wa mkoa yuko hapa, mkuu wa wilaya yuko hapa. Serikali ibainishe wananchi wote wanaochochea vitendo vya uvunjifu wa amani na kuwachukulia hatua kali za kisheria. Wale wote wataobainika ndio wanatengeneza mazingira ya kuvamia maeneo ya watu yaliyotolewa hati kwa mujibu wa sheria, wakamatwe, wafikishwe kwenye vyombo vya sheria na hatua za kisheria zichukuliwe juu yao. Ardhi yako wewe mwananchi wa vijiji hivi vitatu, ardhi yako wewe kiongozi, unapaswa kuitumia bila kubuguziwa na mtu yoyote. Na hao wenye mashamba yao, shamba namba 49 la magereza, sheria za nchi zinataka magereza watumie shamba lao bila kubuguziwa na mtu yoyote. Na wenzetu wa EFATA, shamba lao namba 48/1 waliolinunua kwa pesa wakapata hati ya hekta 10,000 kwa uungwana wao mwaka 2021 wakamega ekari 3,000 wakazitoa kwenye vijiji, wamebakiwa na ekari 8,700 na kitu. Wana haki ya kutumia eneo lao bila kuingiliwa na mtu yoyote. Gereza la Molo na shamba la EFATA liweke alama zinazoonekana kwenye mipaka yao, kwa maana kuna vigingi virefu vimeandikwa mpaka wa shamba la EFATA, mpaka wa gereza la Molo, na kama kuna nafasi ya kutosha waandike zile nukta nundu za jiwe ambalo limewekwa hapo, ili mtu yote anapoona jiwe lile anaweza kufuatilia akajua mpaka ule ni nukta nundu ipi, anaweza kufuatilia kwenye ramani za upimaji. Ndani ya siku 30 serikali ya wilaya hii ya Sumbawanga ifanye kazi ya uhakiki wa vile vitalu 51, kujua wamiliki wake, kujua vipi vimetelekezwa na vipi wamiliki wake wanazo nguvu na uwezo na walivilipia, wanataka kuviendeleza na nguvu ya kuviendeleza wanavyo. Wale ambao walivilipia na wana haki ya kumilikishwa kama nyinyi mnavyomiliki ardhi zenu kwenye vijiji vyenu, na wenyewe wamiliki vitalu vyao, wapewe masharti ya uendelezaji, waendeleze kwa shughuli zao kwa kadri vilivyotengewa matumizi kwenye mpango ule wa kutenga vitalu 51. Ardhi hii inatutosha na itatusaidia kuendeleza maeneo yetu, na wanavijiji wote na viongozi muheshimu matumizi bora ya ardhi mtakayopangiwa. Kwa maneno hayo, hayo ndio maelekezo ya serikali. Na mgogoro huu leo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2023 saa 8 na dakika 50 nimeufunga.